Wiki mbili zilizopita tangia BASATA au Baraza la Sanaa Taifa
Shikamoo BASATA.
kutoa tamko lao na kufungia nyimbo 15, wakaja tena wakamfungia msanii Roma Mkatoliki asijihusishe na yes, sadi.
And I was very sad. Roma, he is my brother. I called him, alikuwa anaenda kwenye safari.
Yeah.
I was like, what is this? What is going on, man? I even asked him, umeenda kuongea na mheshimiwa waziri? Did you call her? Did you talk to her? Akasema yani najitahidi sana calling nini. Nikaambia go talk to her, ongea naye. Unajua labda ngoja niongee engo zote mbili bila kupick side, eh?
Yeah.
Kama media personality ambaye nimekuwa kwenye industry for almost 10 years right now, going to 11 years this year, si ndio?
Yes.
Nina uchungu kuona nyimbo inafungiwa au artist anafungiwa. Kwa nini unamfungia artist? Why not the song? Nchi zilizoendelea unafungia the song, not artist. Ushaelewa?
Yeah.
Unampunish mtu miezi 6. This person has a family. Ana mtoto, ana mtoto mwingine mpya mdogo kazaliwa juzi, ana mke. Muziki ni kazi yake. Vanessa amesema the music is feeding us, which is very true. Mimi nimeshuhudia jinsi ambavyo tuna record album yetu, pesa ambazo mtu zinaweza zikakutoka kwenye kurecord album, kwenye kuorganize, kufanya international calls, kufanya emails, sijui video, a lot of money inatoka. Huwezi kuamini. Mimi wimbo mmoja ulinicost almost 4 million. Wimbo huu mmoja. And then unakuja kusikia ile nyimbo imefungiwa. Kwanza hautampenda aliyeifungia, utachukia the whole system. The whole system. Kwa sababu wao wana claim kama wazazi. Kama wazazi kweli, BASATA na Mheshimiwa Naibu Waziri, right? I think it's about time kwa mdahalo niliouona on XXL ulikuwa ni mdahalo mkubwa, mpana na walipwaya. Wanasema nini? This is 21st century. This is not old school, my nigga. Like this is not old school. Maisha yabadilika, utandawazi ni vitu vimebadilika. Huwezi ukaweka sera za mwaka sijui 84 kwenye 2018. Yaani unaanzaje kuweka hizo sera? So kwanza wabadilishe baadhi ya vitu ambavyo vilikuwepo kwenye sanaa huko ambavyo wameviweka, and then wakae vizuri na wasanii to sort hii mgongano na wasanii, kwa sababu unaona wasanii wanakuwa disappointed, wanatoa maneno, unaona kabisa wanaumia kwa sababu wanatumia nguvu, hii ni ajira yao, wanahangaika kujipatia kipato, wanalipa VAT. Mimi mwenyewe nimesha kufanya events, nilikuwa nalipa VAT. Ushaelewa? Kwa hiyo unakuta hawa ni watu ambao pia wanaliingizia pato taifa. Kwa kama something inaingizia pato taifa, kuwa na ways za kukaa nao chini na sort this out instead of kulumbana kutupiana maneno. I think BASATA kama wazazi wetu, ndio maana I started out with Shikamoo BASATA. Wanasema kuna vikao vinafanyika nini. I think ukae tena kikao kingine na wasanii waongee kuona tunaipeleka vipi sanaa yetu mbele kuliko kuirudisha nyuma. Kiukweli nilimpongeza sana Wakazi with whatever alisema, kwa sababu he said something about ndo iko hivyo. And then unavyozungumzia muziki unazungumzia vijana. Muziki wa Bongo Flava 90% ya vijana they love it.
Yeah.
Wanapenda artist wao. And then unavyoenda kuban nyimbo zao nini, you disappoint vijana wangapi hapo wa Tanzania? So vijana wa Tanzania watawachukia BASATA, vijana wa Tanzania watawachukia wanaona mbona wanawaingilia wasanii wetu, ushaelewa, mbona wanafanya hivyo wasanii wetu. So inawezekana kweli, I admit kuna some videos unaweza ukakaa hivi ukaangalia mwenyewe ukasema, hey man, do you understand? Wewe mwenyewe unaona like uncomfortable to watch. So ni wakati ambao pia wangekaa nao wawaambie yani kwamba okay, hizi video hizi, lakini kwa sababu 21st century hii jamani, kuna PG-13, kuna zile parental guidance.
Yes.
Utaki mtoto wako aone hizo video. Kuna umri hata YouTube siku hizi unaambiwa kabisa miaka 18 na kuangalia ndio kuangalia. Kama mtoto wako yuko chini ya miaka 18 anaangalia hivyo vitu, then wewe mzazi ndo failure. Wewe mzazi ndo inabidi udeal na mtoto wako. Tunalinda maadili, lakini issue ya maadili ni pana sana kuizungumzia. Issue ya maadili sio something you can talk about hivi haraka haraka. Uko mtaani, yani mwenyewe unaona mitaani watoto wanaharibikiwa. So sio, yani sidhani kama wasanii ndio wanaosababisha watoto waharibikiwe. Kwa hiyo ili turekebishe ile tatizo, wasanii, wazazi, sijui wizara, sijui BASATA, inabidi kuwe na kitu cha kuongea uwazi, kuweka vipengele ambavyo pia vitamfavor msanii, kwa sababu kama we are going international artists, Tanzania ni nchi namba 2 nafikiri kwa Afrika kwenye muziki.
Yes.
Tumekuwa hivyo tu, wasanii wamepigana.
True.
Mimi naomba nitoe shout out kwa wasanii, wasanii Tanzania wamepigana.
Ushaelewa? So this is about time ya wao kuona wanaupeleka vipi muziki mbele kuliko kurudisha nyuma. Tuko international level right now. Sijui Vanessa kufanya collab na nani, sijui ALIKIBA kufanya collab na nani, sijui Diamond, sijui nani nani nani, wasanii wote. And then kasa wasanii wengine international wanashangaa, hey, nyimbo imekuwa banned for what? Do you understand? Wanatuona hao nchi gani? Do you understand? Lakini kama tunalinda hizo mila na desturi na maadili, nafikiri kwenye muziki ili sisi tufike international, BASATA needs to just, yani they need to step their game up. Like they need to step the game. Yani lazima by any means BASATA, kwa sababu wote unaona BASATA yenyewe watu wazima, hizo sekta zote watu wazima sana, wangeondolewa wakawekwa vijana. Na sidhani kama eti okay, BASATA sawa, lakini unaangalia BASATA hao ni wanamuziki hao. Kungekuwa na watu ambao wanaifanya hiyo kazi ndo wangesimamia kazi ya muziki na sanaa Tanzania. Wale wenyewe wasanii ndo wanajua what to do, wanajua cha kuongea, kuambiana bwana, hii video imezidi, ka edit, punguza hivi kuliko kutumika power. Kama unatumia power hamna nini, ndo hivyo tutadili na nyinyi. No man, una disappoint industry, una disappoint mashabiki ambao ni 90% ya vijana in Tanzania. Unajisikia, mimi mwenyewe najisikia vibaya, naona mbona wanamsema naibu waziri, labda kwa sababu she looks young. Lakini pia I think naye anakuwa anaona mbona hivi, uchelewa, so mimi nifanyeje? Kwa hiyo akae nao tu vizuri, wakae chini wote BASATA na kila mtu tujue tunaupeleka vipi mziki wetu mbele zaidi kuliko kurudi nyuma. And this is 21st century, sio mwaka, sio enzi za Msondo Ngoma na Sikinde. This is not enzi hizo. Do you understand? So we need wote pamoja kufanya kazi kwa kushirikiana as a team na kuona tunafanya nini BASATA na nani wazee wetu tunawapenda, ya tuna understand situation yenu ya kulinda maadili, lakini we need to do something as a team, kukaa chini kuona tunasaidia vipi industry ya Tanzania na changamoto zake, na kuwasikiliza pia wasanii na mahitaji yao ambayo wanayahitaji, because wana spend pesa zao, wana spend a lot of time in this, and then lazima wawe disappointed kuona nyimbo au video yake inafungiwa, msanii Roma anafungiwa. I personally called him, nikaambia kaongea na mheshimiwa waziri. And the good thing is Roma ana heshima, amefanya ambacho ni sahihi, ambacho watu wengi walikihitaji.
Na hao wenyewe kuna hao BASATA wanadai kwamba huwa wanaitisha vikao na wasanii, lakini wasanii mwitikio wao unakuwa mdogo sana.
Mimi mwenyewe nikiitwa naambiwa Diva anaitwa BASATA, siendi.
Kwa nini?
Naogopa, naanza kujiuliza nimefanya nini, kwa sababu wao wenyewe wametengeneza mazingira ya watu kujiuliza. Ushaelewa? Naitwa BASATA, BASATA ukiitwa lazima kuna issue. Kwa hiyo hakuna urafiki kati ya wasanii na BASATA. Ndio maana hata anavyoitwa anaogopa. Ushaelewa? Lazima kuwe ndio na kazi, lakini pia kuwe na urafiki ili kazi iwe nzuri zaidi. Sehemu ya kupunish, punish, lakini punish kwa njia ambayo ni sahihi. Ushaelewa? Ndio maana unakuta mtu akiitwa na BASATA, kwa sababu BASATA washazoeleka ni kufungia, kupunish, kutoa matamko ya kutumia nguvu. Msanii ukimuita haendi. Mimi mwenyewe BASATA akiniita sasa hivi ndivyo naitwa BASATA, I'm not gonna go there. For real, siendi. Najua nitafika pale wataanza kunichambua, watanichambua ndo akili yangu ilivyojengeka kwa sababu ya mazingira ambayo wenyewe wamefanyaje, wameyatengeneza. Kwa hiyo BASATA inabidi wawe friendly kama wazazi kweli, kwa sababu hata wazazi wetu unaweza kukuta mzazi hapendi unavyovaa, hapendi your lifestyle. Akitumia nguvu ndo watoto wengi wanaharibikiwa, kwa sababu wazazi wanatumia nguvu kwa punish. Lakini wakitumia njia ya urafiki kutokana na maisha yalivyokuwa sasa hivi, ya kwamba we need to talk, I think we need to have a conversation, this is a dialogue, like we need to talk about this. Mtu hata ukiongea naye kwa njia ya kuongea vizuri anakuelewa, anasema kweli nimekosea, nitafanya changes. So wawe wazazi, wawe walezi, wa understand kwamba hawa ni vijana na hii ni nchi. Kudeal na kila kijana ambaye amelelewa tofauti na huko alikotoka, inabidi uwe na busara zaidi, usitumie zaidi nguvu, just kuwa na busara zaidi, tafuta njia za kuongea nao. Ndio maana wasanii, mimi naenda BASATA, no. Kwa hiyo, and they need to be friendly kweli kweli.
Okay, shukran sana Diva.
Thank you.